Ubishi ulimalizwa siku ya Jumamosi mwanamichezo, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa ugenini bwana kukaribishwa na Dar es Salaam Young Africans pale kwa Mkapa, ambapo mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa upande wa Young Africans, bao pekee la Sapong ambao ulikuwa ni mkwaju wa penalty, lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba goli lilifungwa na Joash Onyango, ambapo mashabiki wa Young Africans inasemekana wanamuita babu amezeeka, lakini wana Simba kwa sasa wanajitamba kweli kweli kwa sababu huyo huyo ndio ambaye ameweza kuisawazishia goli wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports. Karibu nikufahamishe baadhi ya matukio pia ambayo yameweza kutokea, lakini pia vipi kuhusiana na msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara. Lakini pia hapa kuna picha bwana ikionyesha familia ya Diamond Platnumz akiwa yuko na Mama Dangote, Uncle Shamte, Zari the Boss Lady, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan pamoja na watoto wa Esma Platnumz. Hii picha inaashiria nini? Ni ujumbe mzito sana kutoka kwa Diamond Platnumz, ambapo pia amezungumzia swala la soka, nitakufahamisha pia. Lakini pia kabla ya mchezo nilikusanua kuhusiana na story ya Baba Levo bwana, ambapo alikuwa anaitambia sana na kusema kwamba matokeo ni 3-1, lakini mchezo umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Lakini pia kwa upande wa Haji Manara, mapema kabisa aliweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha ile sare bwana na kuandika alhamdulillah. Lakini baadaye Baba Levo alikuja kumjibu na kusema kwamba unashukuru bwana kupata draw. Yani kama vile alikuwa anamkejeli hivi, kwa sababu Simba pia walikuwa wana asilimia kubwa sana kuweza kupata ushindi katika mchezo ule, lakini Young Africans wao ndo walikuwa wenyeji. Kwa hiyo mchezo wa marudiano Simba Sports Club wao ndio wanakuwa wenyeji. Lakini mwanamichezo pia inabidi ufahamu kwamba msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League kwa msimu huu 2019-2020, Azam FC wana lambalamba wenye makazi yao huko Azam Complex Chamazi, wao wanashika nafasi ya kwanza wakiwa wana alama 25, huku Young Africans mabingwa wa kihistoria wana alama 24, Wekundu Msimbazi Simba pia wana alama 20 ambapo wako katika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne wanaikamata Biashara United wenye alama 17 bwana. Hizo ni nafasi nne za juu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa hivi. Lakini pia Haji Manara bwana, kama kawaida yake, yeye anakuwa anaendelea bwana kuposti Na pia aliweza kuposti picha na kusema kwamba ukitaka kufanya jambo lolote kubwa, make sure ulifanye ukiwa una furaha kubwa sana au una hasira sana, huenda hichi kitu kikakukost. Lakini hebu tumweke pembeni kidogo Haji Manara. Nilikwambia kwamba kuna picha ya Diamond Platnumz bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo picha bwana, ikionyesha familia nzima, na pia siku ya juzi walikuwepo bwana uwanjani na kimbembe kilikuwa hapa. Mama Dangote bwana, yeye ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans pamoja na Uncle Shamte. Lakini cha kushangaza zaidi, Diamond Platnumz kama jina lake ambalo linasema bwana Simba, yeye ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na pia sasa hivi bwana wimbo wake unatamba bwana, ambao ameimbia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Juzi walikuwa uwanjani bwana, familia nzima kwenda kushuhudia huo mchezo kati ya watani wa jadi Young Africans pamoja na Simba. Lakini pia msanii Harmonize alikuwepo, Madee alikuwepo, Dulla Makabila alikuwepo na pia alifanya performance. Ulikuwa ni mchezo wa aina yake mwanamichezo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond ameposti picha na kusindikiza na caption ambayo ilikuwa inasema hivi: Learn from these pictures. We are Simba, they are Yanga, but together we are all one beautiful family. Mpira ni burudani, mpira ni faraja, ila mshukuruni refa. Akamtagi Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Bana Diamond pia nitakutafsiria kidogo kwa nini amesema mshukuruni refa. Amemaanisha kwamba ule mkwaju wa penalty ambao refa aliutoa, lakini ukiangalia vizuri kama vile Tuisila Kisinda alipigiwa nje ya penalty box, lakini aliangukia ndani na hatimaye mwamuzi hakusema ile ni foul, alisema ile ni penalty ya moja kwa moja. Na ndio maana kwenye caption hapa Diamond Platnumz amesema kwamba mshukuruni refa, la sivyo bwana kingetokea kitu bwana hapa. Amesema jifunze kutokana na hizi picha, sisi ni Simba, wao ni Yanga, lakini kwa pamoja hii ni familia nzuri sana. Mpira ni burudani, mpira ni faraja, Yanga na Simba. Lakini pia funzo jingine ambalo pia mwanamichezo unahitajika kulifahamu hapa ni kwamba wewe ukiwa Simba, mimi nikiwa Yanga, yule akiwa Azam, Huyu akiwa Mtibwa, mimi nikiwa Kagera Sugar, nikiwa Coastal Union. Haimaanishi kwamba tunachukiana bwana. Mpira ni kitu fulani hivi cha kukutanisha pamoja mashabiki, lakini baada ya hapo maisha yanaendelea kama kawaida. Na hii pia imekuja baada ya siku za nyuma bwana, kwa shabiki mmoja wa klabu ya Simba bwana aliweza kuzinguliwa na mashabiki wa Yanga, lakini pia Young Africans waliweza kumfanyia hivyo hivyo shabiki wa Simba na kumchania jezi na nini, ikapelekea mpaka mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji kumtafuta yule shabiki na kumpa jezi na kukutana naye pia kupiga story mbili tatu, lakini kilichoendelea hatujakifahamu, lakini aliweza kumnunulia jezi nyingine. Kwa hiyo Diamond pia amemaanisha hapa, wewe kuwa Simba, huyu kuwa Yanga, huyu kuwa Kagera, haimaanishi kwamba mnachukiana ni vurugu. Hapana, bado upendo utaendelea kuwa pale pale kwa sababu game ni fair play. Lakini pia kwenye uwanja wa comment bwana, baada ya Diamond kusema kwamba mshukuruni sana refa, la sivyo kingetokea kitu bwana hapa. Mama Dangote aliweza kumjibu bwana kwenye comment na kuandika uko mamangu sijui amemaanisha nini hapa. Esma Platnumz amemjibu Mama Dangote, umetusaliti wanao bwana. Kwa hiyo Esma pia ni shabiki wa Simba, lakini mama ameendelea kushikilia msimamo wake bwana. Kama nyinyi ni Simba, basi mimi nitaendelea kubaki hapa hapa Young Africans. Na alimjibu kwa kucheka huku Anko Shamte alikuja na kusema kwamba kilichokutoa uwanjani mapema ni kuona una mezeshwaga matango pori na mzungumzaji wenu, alafu ukaona tofauti na hadithi zake. Refa akatimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria namba 12 ya mchezo wa soka. Bwana Anko Shamte anaonekana analijua soka kweli kweli mwana michezo, na amesema kwamba msemaji anawalishaga matango pori. Moja kwa moja huyu ni Haji Manara bwana. Maneno yake bwana anapoyazungumza basi ukiyasikiliza sana yanaweza kukutoa mchezoni, na hichi ndio ambacho amekimaanisha Anko Shamte hapa. Lakini Diamond Platnumz alikuja kumjibu na kusema kwamba hamna anko, sikupenda mambo ya Neymar, kila dakika mnajidondosha hadi refa akamaindi akawapa kadi ya njano na anajua anajutia kuwapa penalty maana ile si ya halali. Unaona, Diamond bado anaendelea kusema kwamba ile haikuwa penalty ya halali. Vipi? Haikuwa foul kabisa anachomaanisha Diamond, au Tuisila alipigiwa nje akaangukia ndani ya penalty box, lakini amesema penalty haikuwa ya halali. Young Dar es Salaam pia alikuja kucomment bwana kusema kama vile ana support bwana familia hii nzuri, huyu Simba huyu Yanga, na maisha bado yanaendelea. Batuli pia alikuja kucomment na kusema hapo katikati ya wazazi niweko mimi Mama Dangote na Anko Shamte, milango yenu ya mbinguni ni VVIP, nyekundu wote motoni, akamtagi Diamond Platnumz. Huyo ni Batuli. Tunafahamu kwamba Batuli ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Young Africans, na pia Manara akiwa na posti posti anakuja bana pale kumjibu. Lakini pia tukiachana na posti ya Diamond, Esma Platnumz naye pia ameweza kuposti bwana hiyo posti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hii posti alisema kwamba nimelearn kupitia hii pic, ila bado siamini kama mama yetu kipenzi katusaliti watoto wake. Bado ameendelea kusema kwamba Mama Dangote kawasaliti. Lakini ukiangalia hapa, mama na mtoto siku zote wa kwanza ni mama. Mama ndo kaliona jua akamzaa mtoto. Sasa kwa nini mama amewasaliti watoto? Ina maana watoto ndo wamemsaliti mama, kwa sababu mama alikuwa shabiki wa Yanga tangu kitambo, na watoto baada ya kuzaliwa wamemwona mama ni shabiki wa Young Africans. Kwa nini wasimfuate mama kushabikia Young Africans? Mwanamichezo, nani kamsaliti mtu hapa kati ya mama na mtoto? Lakini hiyo pia inaendelea kumaanisha kwamba furaha bado ipo bwana mwanamichezo. Lakini pia Haji Manara kama ambavyo pia ametajwa hapa na Anko Shamte, yeye bwana ameweza kumposti bwana muamuzi. Diamond amesema kwamba mshukuruni sana refa, lakini aliweza kuposti clip ya muamuzi ambaye alikuwa anafanyiwa mahojiano kuhusiana na adhabu za waamuzi, lakini Manara ameonekana hakupendezwa na haya majibu ya moja kwa moja ya huyu muamuzi, kwa sababu ameonekana kama vile kutetea hizi adhabu za waamuzi, na caption yake ilikuwa ni hii: kwa hiyo hata wezi na wakosaji wengine wasifungwe, sio? Kauli hii inafikirisha sana ukizingatia anayetoa ni kiongozi wa waamuzi nchini. Yaani huyu ni kiongozi wa marefari hapa nchini Tanzania. Always huwa wanasema waamuzi nao ni binadamu, kukosea ni sehemu ya maumbile yetu, lakini makosa ya marudio kila siku ni lazima tuje na majawabu, na pa kuanzia ni kufungia waamuzi wanaoharibu mechi Hususan wale wanaoyarudia makosa mara kwa mara. Haji Manara pia hakupendezwa, lakini pia bwana alimposti bwana Joash Onyango, yani picha ikionyesha goli la Joash Onyango na kusema kwamba mnamuita huyu ni mzee, ameweza kufunga kichwa kati ya mabeki wa Utopolo, mabeki 11 wa Utopolo, lakini ameweza kupiga kichwa Joash Onyango. Mwanamichezo bado Manara anaendelea kutamba bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umejifunza nini kupitia hii kauli ya Manara kuhusiana na mchezo wa Young Africans na Simba kama umeutazama? Na ipi takwimu yako pia katika mchezo ambao unafuata wa marudiano ambapo Simba yeye ndo atakuwa mwenyeji wa mchezo huo? Morrison alikosekana katika mchezo huo, lakini Clatous Chota Chama alikuwepo kwenye mchezo huo. Mchezo unaofuata huenda Morrison akawepo. Je, huenda hii ndio inaweza ikaleta matumaini kwa Simba kushinda bila kipingamizi? Lakini vipi kwa Young Africans? Alikosekana Haruna Niyonzima Kizimana Baba, eh? Vipi kuhusiana na Young Africans pia mchezo wa marudiano utakuwa ni wa aina gani? Drop your comment hapo mwanamichezo, uniambie. Mimi naitwa Ed Mula, make sure una subscribe pia ili uwe wa kwanza kila siku kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Behind the camera anaitwa Mkogoti. Mwambie Mungu asante, usichoke kuomba. We out you.